Katika mada ya leo tunajifunza huduma ya mtoto mchanga. Huduma kwa mtoto mchanga ni muhimu sana katika kuhakikisha ukuaji na maendeleo bora. Kipindi cha mwanzo cha maisha ya mtoto ni muhimu kwa ajili ya kuimarisha afya ya kinga ya mwili, afya ya akili na ustawi wa jumla. Vipengele vya msingi vya huduma ya mtoto mchanga vinaangazia lishe, usafi, ufuatiliaji wa afya na maendeleo ya mtoto. Kwa hiyo, huduma ya mara kwa mara na tahadhari ni muhimu katika kuhakikisha mtoto mchanga anakuwa katika mazingira salama na yenye afya. Kuanza kunyonyesha. Kunyonyesha ni njia bora zaidi ya kumlisha mtoto mchanga, kwani maziwa ya mama yana virutubisho vyote vinavyohitajika kwa ajili ya ukuaji na kinga ya mwili ya mtoto. Inashauriwa mtoto aanze kunyonyesha haraka iwezekanavyo baada ya kuzaliwa. Umuhimu wa kunyonyesha ndani ya saa moja. Kunyonyesha mapema baada ya kuzaliwa ndani ya saa moja ni muhimu, kwani husaidia kutoa maziwa ya awali yanayojulikana kama colostrum, ambayo yana virutubisho muhimu na kinga ya mwili inayomlinda mtoto dhidi ya magonjwa mbalimbali. Kunyonyesha ndani ya saa ya kwanza pia husaidia kuimarisha mfungamano wa kihisia kati ya mama na mtoto, jambo ambalo ni muhimu kwa ukuaji wa afya ya akili ya mtoto. Faida za kunyonyesha: husaidia kumlinda mtoto dhidi ya maambukizi ya bakteria na virusi, kwani maziwa ya mama yana antibodies zinazosaidia kujenga kinga ya mwili. Husaidia kumweka mtoto mwenye afya bora, kwani maziwa ya mama yana virutubisho kamili vinavyomfanya mtoto awe na lishe bora inayolingana na umri wake. Kunyonyesha pia husaidia mama kupunguza hatari ya kutokwa na damu baada ya kujifungua, kwani huchochea uterus kurudi katika hali ya kawaida. Uchunguzi wa afya ya mtoto mchanga. Uchunguzi wa mara kwa mara wa mtoto mchanga ni muhimu ili kuhakikisha ukuaji wake ni mzuri na kuhakikisha anakuwa salama kutokana na magonjwa mbalimbali. Ufuatiliaji wa mara kwa mara. Vipimo vya uzito vinafanyika ili kuhakikisha mtoto anakuwa kwa kasi inayofaa. Kupungua kwa uzito baada ya kuzaliwa ni kawaida, lakini inapaswa kufuatiliwa kwa karibu. Uchunguzi wa joto la mwili. Ni muhimu kuhakikisha mtoto hana joto kali au baridi kali, hali inayoweza kuathiri afya ya mtoto. Chanjo za awali. Mtoto anapaswa kupata chanjo muhimu katika kipindi cha kwanza cha maisha yake kama vile chanjo ya BCG kwa ajili ya kuzuia kifua kikuu na chanjo ya hepatitis B. Ufuatiliaji wa maendeleo ya kimwili. Uchunguzi wa harakati za mtoto kama vile uwezo wa kunyonya vizuri, kushika vitu kwa mikono na uwezo wa kugeuza kichwa ni muhimu. Hii inaashiria maendeleo mazuri ya misuli ya mfumo wa neva wa mtoto. Utunzaji wa ngozi na kitovu. Ngozi ya mtoto mchanga ni nyororo na inahitaji utunzaji maalumu ili kuzuia maambukizi. Kitovu pia kinahitaji uangalizi wa karibu hadi kilainike na kupona. Utunzaji wa ngozi. Ngozi ya mtoto ni nyeti, hivyo ni muhimu kutumia sabuni laini na maji safi wakati wa kumwogesha. Pia inashauriwa kutumia bidhaa za utunzaji wa ngozi zinazotengenezwa maalumu kwa ajili ya watoto wachanga ili kuepuka kuwasha ngozi. Kumwosha mtoto kwa njia ya maji ya vuguvugu mara moja kila siku au kila baada ya siku chache ni muhimu kwa usafi bila kuzuru ngozi yake. Utunzaji wa kitovu. Kitovu cha mtoto kinapaswa kuwekwa safi na kikavu ili kuzuia maambukizi. Hakikisha hakitokwi na damu au usaha, na ikiwezekana epuka kufunika kitovu na nguo ili kipate hewa na kukauka haraka. Kitovu kinatakiwa kuangaliwa kila siku ili kuona kama kuna dalili zozote za maambukizi kama uvimbe, harufu mbaya, kutokwa na usaha. Ikiwa kuna dalili hizo, ni muhimu kumwona daktari mara moja. Kukabiliana na matatizo ya afya ya watoto wachanga. Watoto wachanga wanaweza kupata matatizo mbalimbali ya kiafya.
Na ni muhimu kutambua mapema na kuchukua hatua za haraka ili kuepusha matatizo makubwa zaidi. Matibabu ya homa. Homa ni moja ya matatizo ya kawaida kwa watoto wachanga na inaweza kuwa dalili ya maambukizi. Ni muhimu kupima joto la mtoto mara kwa mara, na ikiwa anaonyesha dalili za homa kali zaidi ya nyuzi joto 37.5, mpeleke kwa daktari haraka. Maambukizi. Maambukizi ya kitovu kwa njia ya hewa ni hatari kwa watoto wachanga, hivyo ni vyema kuchukua hatua haraka uonapo dalili zozote za maambukizi. Asante kwa kunisikiliza, tukutane katika mada ijayo.